Bila shaka umeshakutana na posti ambayo imekuwa ikiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonyesha conversation baina ya jamaa ambaye inasadikika kwa sasa hivi ni marehemu ambaye inasadikika alikuwa akidate na mama mchungaji ambaye ni mke halali kabisa wa Masanja, na hiyo conversation pia imeenda mbali zaidi na kufunguka kuhusiana na mahusiano aliyokuwa nayo mama mchungaji, yaani mke wa Masanja pamoja na huyo kijana ambaye ni katibu wa kanisa la Masanja. Sasa Masanja ameweza pia kutolea ufafanuzi juu ya kilichotokea kuhusiana na hiyo posti. Kwanza hebu tuipitie hiyo posti ili tuweze kujikumbusha pia tuweze kujua nini ambacho kili happen. Tangu asubuhi ya leo, ujumbe ambao umekuwa ukiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni huu hapa unaosomeka kwamba katibu wa kanisa la Masanja amejiua na kuacha ujumbe mzito. Alikuwa anatoka kimapenzi na mke wa Masanja, na kisa hiko kimefanya Masanja asiweze kuhudhuria katika kipindi cha Wasafi cha Sunday Worship. Je, Masanja na mke wake wametokea msibani? Sasa ujumbe ambao umeachwa na huyo jamaa ni huu hapa, na umeachwa kupitia katika DM ya huyu mwanadada. Ujumbe wenyewe unasomeka kwamba ujumbe wangu wa mwisho kwako ni Monica F Masantu aka Msukuma wa Masanja. Asante kwa kunipenda kipindi chote. Hakika umenipa upendo ambao umeniwekea alama moyoni mwangu ambayo kila nikijaribu kuifuta nimeshindwa. Maana sioni upendo wako wa mwanzoni, hivyo nimebaki kuumia moyoni kwa kukosa real love from you. Monica, ulinipenda sana na kuahidi kwamba hautoniacha siku zote, na ahadi zako nilizipokea moyoni. Nami nilikupenda na nilikuahidi kukupenda sana, na hii ndio inajenga sasa. Monica, asante kwa penzi lako ambalo halijawahi kunitoka moyoni mwangu. Sioni tena haja ya kuishi katika hii dunia bila ya penzi lako. Siwezi, nasema siwezi Monica. Samahani kwa maamuzi ambayo nitayachukua ama maamuzi ambayo nitayafanya. Najua uamuzi kama naweza fanya hivi kwa sababu ya penzi lako. Najua uamini kama naweza fanya hivi kwa sababu ya penzi lako, but naomba uelewe kuwa umefanya nione thamani ya mapenzi katika huu ulimwengu kupitia wewe, so siwezi ishi bila penzi lako na sioni maana tena ya maisha. Monica, inawezekana huu ni ujumbe wangu wa mwisho kwako. Pia acha dunia nzima ijue kuwa nakupenda sana Monica, na nimeshindwa kabisa kuishi bila wewe. Najua familia yangu, marafiki zangu na mama yangu mzazi wataumia sana kwa hili, lakini nisamehe mama yangu. Najua unanipenda na mimi nakupenda mama. Monica, nakupenda sana na I will miss you so much, your love, your time and your moment. Bye. Kuliko ukaona ujumbe huu kwenye mitandao ya kijamii, ni bora nikutumie wewe mwenyewe ili uweze ujue yaliyo moyoni mwangu, na ukiweza kunitibu kwa ule upendo wako wa kwanza, basi utakuwa umeweza kuyaokoa maisha yangu na nitakuwa mzima sana tu. Lakini kama utapuuza hii, basi utanipoteza, na huu ndio utakuwa ujumbe wangu wa mwisho kwako. Nafikiri mmeweza kuona huo ujumbe mzito ulioachwa na huyo marehemu, na hapa katika picha inasadikika huyu jamaa hapa ndio huyo kijana ambaye alikuwa anakula pisi ya mtumishi hapo. Sasa mpaka sasa hivi Masanja mkandamizaji hajazungumza kuweka bayana kuhusiana na hili swala ama hili sakata, ili kuweza kuweka hali ya hewa kuwa sawa. Hajasema kama ni ukweli ama si ukweli. Badala yake amekuja katika Instagram yake akaposti posti hii hapa ambayo inamuonesha akiwa na mke wake wakiomba, then akaandika, kila kazi na gharama yake, acha tulipe gharama ya tulichoitiwa, na kupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho mke wangu, hili nalo litapita, tuombeeni nasi tunaomba mtetezi wetu yu hai. Na comments zimeendelea kuwa nyingi, wengi wakiwa wanawakebehi na kuwadhihaki, kwa sababu nafikiri mlikuwa mnaona wakati ndoa ya Masanja ilipokuwa bado changa, alipokuwa akijidai sana na mke wake, watu wengi walikuwa wanaichukulia kama ni ndoa ya mfano yenye furaha na amani wakati wote, lakini mwisho wa siku imekuja kuangukia katika sehemu ambayo sio nzuri, na kwa asilimia kubwa mpaka sasa hivi Masanja hajakiri wala kutokukiri kwamba hili tukio ni la kweli.
Au vipi? Yani kwa kifupi ni kwamba hajatolea ufafanuzi, isipokuwa amesema tu maneno yake machache hayo kwamba kila kazi na gharama yake. Sasa huenda ikawa kuna ukweli, isipokuwa Masanja ameposti ili kuweza kufunika kombe mwanaharamu apite, lakini pia huenda ikawa hakuna ukweli wa aina yoyote, isipokuwa kumetokea wahuni wachache wanaotaka kuendelea kumchafua mchungaji Masanja, kwa sababu mara nyingi jamaa amekuwa akichafuliwa, watu wamekuwa wakimdhihaki na kusema kwamba huyu jamaa hawezi kuwa mchungaji kwa sababu ametokea katika industry ya comedy, ametokea kwenye mambo haya ya kidunia, kwa hiyo atakuwa vipi mchungaji? Na hili pia yeye mwenyewe alishawahi kulizungumzia na kusema kwamba uchungaji ni wito, haijalishi umetokea wapi, na mwisho wa siku nabii huwa hakubaliki kwao. So yote kwa yote, jamani, ngoma bado nzito, ngoma bado nagwa. Endelea kusubscribe, usiache kuendelea kutufollow katika ukurasa wetu huu hapa wa YouTube, lakini pia Instagram The Third TV. Bye bye.